Hiyo picha mjongeo
Mheshimiwa Hakimu, picha ile ilikuwa na urefu wa kama masaa 3.
kama masaa 3.
Yes.
Na unaweza ukakumbuka kama unakumbuka, lakini ukubwa wake sasa sijui nitakuwa niko sahihi haya maneno ya kikompyuta, ukubwa wake.
Mheshimiwa Hakimu, nakumbuka ukubwa wa lile faili wa ile picha mjongeo ilikuwa ni takriban MB 500, megabytes 500.
MB 500.
Ukubwa gani rudia?
MB 500 na kitu ndio.
MB 500. MB unaongea taratibu, MB 500.
Yaani takriban MB 500. Tuendelee. Na video ile nilipakua kwenye mfumo wa MP4.
Uliipakua kwa mfumo
MP4.
MP4.
hiyo, Kiingereza chake nini?
Yaani ni
Mfumo kwa Kiingereza chake unaita nini? Sio ikaa iko tofauti tukatafsiri tofauti. Yaani umesema umepakua kwenye mfumo wa MP4.
Hapana, yani ile video iko kwenye MP4, yani yeah,
Ah, iko MP4, ilikuwa iko kwenye mfumo wa MP4.
ndio.
Ambao Kiingereza chake ndo nakuuliza mnahitaji hiyo mfumo? Eh?
Ndio.
Au kitaalamu, sorry, sio Kiingereza, kitaalamu mnahitaji. Hiyo unaposema mfumo MP4 kitaalamu ndo basi tumekuelewa.
Haya, tuendelee.
Ehe, haya, okay. Ina ukubwa huo, iko kwenye mfumo huo unaosema MP4, si ndio eh?
Naam.
Na kwamba ulitumia dakika 15, si ndio?
Naam.
Haya, turudi sasa tena kituoni. Unisamee, nitaenda hivi kwa kadri utakavyokuwa unaelezea, sawa?
Naam.
Haya, turudi sasa kituoni. Alipokupa ile case number uliyoitaja ili ujaze kwenye hiyo PF145, sawa? Nini kikaendelea?
Baada ya kunipa reference ya kesi na kuijaza kwenye kielelezo DM,
Ndio.
alinielekeza nikamkabidhi mtunza vielelezo.
Ukamkabidhi nini?
Nikamkabidhi mtunza vielelezo kielelezo kile.
Kielelezo hicho.
Yes.
Na ulimkabidhi vipi hicho kielelezo? Unasema umeelekezwa ukamkabidhi mtunza kielelezo. Unaweza ukakumbuka ulimkabidhi mtunza kielelezo nani kama unakumbuka? Lakini
Ingawa mheshimiwa, again, at the risk of sounding petty, shahidi amesema amepewa maelekezo akamkabidhi mtunza vielelezo. Hajasema kwamba alikwenda kumkabidhi, labda alikataa kutii maelekezo. Maana naona anaambiwa ulimkabidhi vipi? Hajasema kwamba aliyemkabidhi, yani hajasema kwamba alitekeleza yale maelekezo.
Concern yako ni nini hapo? Mheshimiwa Kibatala, concern yako ni ipi hapo?
Naam? He is being led. Those are leading questions. Kwa sababu hajasema kwamba, nafikiri nimeeleweka.
Mheshimiwa Katuga, wewe unasemaje?
Mheshimiwa, anyway, ngoja niendelee tu kutafuna kila kinachotaka kutafuna. Okay, sasa shahidi, naomba niendelee mimi. Umepewa maelekezo. Nilikuwa najaribu kupunguza vitu vingine ili tuende tu, niliamini tunaelewana.
Ni ungwana.
Basi kwa kuwa mheshimiwa umetoa nani, narudia tena. Haya, baada ya kupewa maelekezo ukamkabidhi mtunza kielelezo, shahidi, ukafanya nini?
Baada ya kupokea maelezo yale Mheshimiwa Hakimu, nilianza kwa mtunza vielelezo kwa ajili ya makabidhiano ya kielelezo kile. Na katika makabidhiano yale nilimsainisha PF 145. 145.
Ambayo ilikuwa wapi shahidi? Yaani hiyo PF 145 uliyomsainisha ilikuwa wapi?
PF ambayo nimeambatanisha na kile kielelezo.
Sasa shahidi, hebu tuambie kile kielelezo ulichokipakua, sawa?
Naam.
Amini hiyo ulipakua ukaweka kwenye hiyo flash na kwenda kukabidhi kule. Iambie mahakama dhumuni lake lilikuwa ni nini?
Mheshimiwa Hakimu, dhumuni la kupakua video ile na kuipeleka kwa mtunza vielelezo ni kwa ajili ya kwenda kufanyia uchunguzi wa kisayansi kwa wataalamu wa picha.
Okay. Sasa shahidi, umekuwa ukisema unamfahamu huyo mtu anaitwa Tundu Antipas Lissu, si ndio?
Naam.
Labda iambie mahakama kuhusu kumtambua, yani kuhusu kutambua huyu mtu kama yupo, unaiomba nini mahakama?
Mrudie.
Nirudie swali. Umetuambia kwamba huyu mtu ulikuwa unamfahamu ukamwona kwenye hiyo nani video, si ndio?
Video. Naam.
Tunataka tujue kweli ulikuwa unamfahamu, unaiomba nini mahakama ili uithibitishie mahakama huyo mtu mimi namfahamu, kama yupo nitaweza kumuonyesha. Unaiomba nini mahakama?
Mheshimiwa Hakimu, mtoa maudhui kwenye video ile kwa kuwa nilikuwa namtambua na hata hapa mahakamani nimemuona. Kwa hiyo nilikuwa naomba nimtambulishe mtoa maudhui yale alikuwa ni huyu hapa.
Si ni sawa. Doko hajanionyesha.
Bwana Lissu sio umebeba umemsaidia kuona vizuri. Haya. Basi tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Okay. Sasa shahidi, tuendelee. Hiyo unayoita flash, si ndio?
Ndiyo.
Ulioipa alama unazozisema, si ndio?
Ndiyo.
Hebu iambie mahakama ukipewa nafasi ya hebu kwanza tusaidie hili. Ni lini tena ulikuja kuiona yani hii flash? Ila najaribu kuangalia maswali mengine ili nisije nikaambiwa ni lini, lakini katika kutaka kujua baada ya kuwa umeikabidhi pale kwa mtunza kielezo mkasainishana, si ndio?
Ndiyo.
Hebu izungumzie hii flash kuhusu kuiona wewe yani tena baada ya kuwa umeikabidhi.
Mheshimiwa Hakimu, baada ya kuikabidhi flash ile kwa mtunza vielelezo na kumsainisha PF 145 mnamo tarehe 8 mwezi wa 4 kama sijakosea, 2025 nilijulishwa na Kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SSP George kwamba niende ofisini kwake. Nilipofika ofisini kwake mheshimiwa, nilimkuta yuko na askari mwingine, akanambia huyu ni mchunguzi wa video ambayo nilipeleka kwa mtunza vielelezo, hivyo anahitaji nimpatie nywila password kwa ajili ya yeye kuendelea na uchunguzi.
Ehe, nini sasa shahidi ukafanya? Umeambiwa anahitaji nywila, nini ukafanya?
Baada ya kunielekeza vile, nilimwandikia kwenye karatasi ile password ambayo niliencrypt kwenye ile flash disk.
Sorry.
Ehe, baada ya siku hiyo sasa nini tena? Yaani kuhusiana na hiyo flash kama uliwahi kuiona?
Mheshimiwa Hakimu, labda nikiona hapa mahakamani naweza nikaitambua.
Mimi sijakuuliza kama ukionyesha. Yaani swali langu ni kwamba mbali na hiyo kutoa nywila, kama uliwahi kuiona tena tangu ulivyo ikabidhi.
Ndiyo.
Ndio swali liko hapo, iambie mahakama.
Mheshimiwa Hakimu, sijawahi kuiona tena.
Sasa hebu iambie mahakama, ukipewa bahati ya yaani kama ukipewa bahati ya kuoneshwa hiyo unayoita flash ulioweka hiyo picha mjongeo, iambie mahakama kama utaweza kuitambua, na kama utaweza kuitambua ni vitu gani vitakufanya ukiviona useme hii ndiyo ile niliyoiona.
Mheshimiwa Hakimu, vigezo ambavyo naweza vikanijulisha ile ndio yenyewe flash disk niliyoifanyia kazi mwanzo. Jambo la kwanza ni mwandiko wangu, majina yangu na saini. Jambo jingine ni ile alama niliyoiwekea,
Alama gani?
alama ya DM niliyoiwekea.
Hivi ni DM ya leta gani? Yaani unaposema DM letters za aina gani? Yaani ya herufi gani?
DM ni capital letter.
Kingine? Na ulisema yenyewe ikoje hiyo flash?
Jambo jingine mheshimiwa ni ukubwa wa ile flash disk ambayo ni GB 8, rangi nyeupe, pamoja na jina lililokuwepo na jina lililoandikwa kwenye ile flash,
Ni jina gani hilo?
jina la Kioxia.
Hiki ni kibebeo sasa. Unasema kwenye hichi kibebeo ambacho ni flash pia utatambua nini ambacho uliweka kuhusiana na utambuzi wa ulichokiweka.
Ndani ya ile flash kuna picha mjongeo ambayo ina maneno Tundu Lissu uso kwa uso na watiania majimboni, no reform no election Japan.
Haya, hiyo video hiyo bila kuathiri, bila kuingia ndani, yani ukiona nini utasema hii ndiyo hiyo picha mjongeo. Mbali na hayo maneno, ukiona nini bila kuathiri kuingia ndani, maana ni document, huwezi kuingia into content, sawa eh? Yaani nataka niseme ukiona nini kwenye hiyo, ukiona nini kwenye hiyo picha mjongeo useme hii ndiyo.
Mheshimiwa Hakimu, nikimwona mtoa maudhui Nikiona mtoa maudhui wa ile video ambaye ni Tundu Antipas Lissu.
Ukimwona ambaye ni nani? Ehe.
Kwenye ile video nyuma kuna bendera, rangi za bendera zinaonekana.
Rangi za bendera gani?
Kuna bendera ya Chadema na rangi nyingine nitazitambua.
Okay. Haya. Nakurudisha tena nyuma shahidi, si ndio? Wewe umetuambia ni mtu wa doria mtandaoni, si ndio eh?
Ndio.
Tunataka tujikite kwenye hii picha mjongeo unaosema uliona na kuitolea taarifa, si ndio?
Ndio.
Hebu iambie mahakama sasa kuhusiana na hii picha kwenye kazi yako hiyo ya doria mtandaoni, unakumbuka nini? Au bado hujanielewa? Umetueleza vizuri hii video hii nani umeitoa YouTube, si ndio eh?
Ndio.
Sasa tunataka utuambie kuhusiana na hii picha mjongeo
Video.
kwenye hayo majukumu yako, unaiambia nini mahakama kuhusiana na hicho ulichokisema? Kuhusiana ukiwa yani kwenye doria mtandaoni, sio? Unanielewa? Najaribu kukwepa hii masuala ya objection ya leading questions, si ndio eh? Basi nikuwekee hivi. Umetuambia kuhusiana unafanya doria mtandaoni kwenye mitandao mbalimbali, si ndio?
Ndio.
Na accounts si mbalimbali, si ndio?
Ndio.
Tunataka utuambie mbali na YouTube kama uliwahi kuio itakuwa leading.
Mheshimiwa
Na mheshimiwa, yaani najaribu kuliweka swali,
Hakimu, nimemuelewa wakili msomi alichokuwa ananiuliza kwamba mbali na video hiyo, ninachokumbuka mara baada ya kupakua video ile, nilibaini video ile kwenye baadhi ya vyombo vingine vya habari.
ulibaini kwenye vyombo gani na vilikuwa kwenye mtandao gani kama unakumbuka?
Baadhi ya vyombo nilivyovibaini ni Clouds Media,
Yenyewe habari yake ilikuwa wapi, kwenye mtandao gani?
ambapo habari hii walichapisha kwenye mtandao, kwenye ukurasa wao wa Instagram. Kuna chombo cha habari kinaitwa Arusha One Digital, nao walichapisha maudhui hayo
Arusha One Digital walichapisha kwenye mtandao gani wa kijamii?
kwenye ukurasa wao wa YouTube. Mtandao mwingine ni The Chanzo, yes, kwenye ukurasa wao wa YouTube, na YouTube, ukurasa wa YouTube pia wa Mwanzo TV pamoja na ukurasa wa Instagram wa Jambo TV, nao walichapisha maudhui hayo.
Sasa hebu shahidi ikumbushe tena mahakama, umesema hiyo flash ulipeleka kwa madhumuni gani? Hebu ikumbushe.
Mheshimiwa Hakimu, flash hii yenye kielelezo hicho cha nilichokitem jina DM nilikiandaa kwa madhumuni ya kukipeleka maabara kwa ajili ya uchunguzi wa video ile.
Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, baada ya shahidi wetu kuonesha ana uwezo wa kutambua hicho alichokifanyia kazi kwa maana ya hiyo flash disk na content yake, kwa maana ya maudhui ya kwenye picha hiyo aliyoifanyia kazi ambayo anasema alipakua, lakini baada ya shahidi kusema kwamba alipakua kwa nia ya kupeleka kwa mtaalamu wa picha kwa ajili ya kufanyia uchunguzi, tunaomba shahidi huyu ushahidi wake uahirishwe mpaka pale ambapo mchunguzi atakapokuja kutoa ushahidi na kuleta kielelezo hicho, na shahidi huyu tumuite au tumrecall aje atuambie, niliposema haya nilimaanisha hiki, niliposema kile nilimaanisha kile, kama kielelezo hicho kitapokelewa na huyo mtaalamu atakapotoa ushahidi. Mheshimiwa, maombi haya yapo chini ya kifungu cha 147 kifungu kidogo cha 5, 147 Mheshimiwa, kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya ushahidi. Hii ni sura ya sita, amini sura ya sita kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Najua marejeo ya 2023 yanaanza kufanya kazi tarehe 1 Julai. Kwa sasa hivi bado tuko marejeo ya 2022. Mheshimiwa, maombi yetu ndio yamelalia hapo kwamba tunaomba ushahidi wa shahidi huyu uahirishwe mpaka pale ambapo shahidi mwingine atatoa ushahidi wake, either partly or amalize, yeye ndo aweze kuwa rekodi. Lakini kwa sasa kwa sababu kuna ushahidi bado hajamaliza wa kuhusiana na
Zinahitaji kupokelewa hata
huo ushahidi wa
zinapokelewa
hicho kielelezo alichokifanyia kazi na kutuonyesha aliyoyaona na kutuambia haya au yale au ya hivi. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa ushahidi uahirishwe, tusubiri kwanza mtaalamu huyo anaitwa mtaalamu wa picha aje atoe ushahidi wake.
kwa hivyo nani amemwita huyo lakini reference
Mheshimiwa, mimi ni matter of procedure. Nadhani shahidi anatokea anatakiwa atoe ushahidi amalize, awekwe under cross examination alafu re-examination.
Nimalizane naye.
Ndio utaratibu wa sheria ulivyo. We don't take witnesses and then call another witnesses, call another witnesses. In the process will be The record will be looked at. Na sidhani kama kuna kifungu cha sheria kinachoruhusu shahidi atoe nusu alafu muite shahidi mwingine atoe nusu. Sidhani kama kuna kifungu cha sheria cha namna hiyo.
Na inaelekezwa kwenye kifungu 107.
Akisemi hivyo, akisemi hivyo.
Inaruhusu
Naomba
Ya, do that afu tuendelee.
Mr. nani endelee,
Tunafanya pamoja.
nani, Jeremiah.
Fanya afu tunamalizia.